Mke wa kimataifa pekee na Mama Manji. Dharura imetokea, hatujasafiri. Mama yake ana pressure na huyu ni familia yangu mimi.
Ah, kumbe familia.
Yaani sababu pekee ya kutokwenda South, mama yake hawezi kuumwa, afu mimi nikasafiri nikawa na enjoy na furaha. Alipo huyu mimi nipo na ilipo Yanga sisi tupo. Kwa hiyo tumebaki kwa sababu ya matatizo. Wananchi watusamee kutokuwepo South Africa, lakini naamini kwamba tumeshangilia, tumefurahi, lakini mama yetu bado yuko mzima, yuko salama.
Sawa Godi, mimi najua leo, ngoja kwanza, leo najua umefurahi sana.
Hii ndio Yanga hii.
Kwanza tupe tathmini ya dakika 90. Najua umefurahi sana lakini tupe tathmini ya dakika 90 dhidi ya Marumo.
Kwanza nikwambia kitu kimoja.
Yes.
Huyu ndio Profesa Nabi.
Nabi, yeah.
Profesa Nabi. Wakati kabla mchezo hujaanza nilizungumza nikamwambia watu hawa watakula nje ndani. Na wewe nilikwambia, niliwaambia wabongo walikuwa waelewi kidogo, lakini namna ambavyo mimi nazungumza wataelewa. Taratibu taratibu, simlazimishi mtu kuelewa ninachozungumza. Ila kama utanizingatia utanielewa. Niliwaambia watakula nje ndani, watakula goli mbili kama ilivyokuwa kwa Mkapa. Tofauti yake ni kwamba leo tumeruhusu goli, lakini tumepita kwa aggregate ya goli ngapi? Goli 4 ambazo kiugenini unasema 5-1. Kwa sababu Afrika goli la ugenini lipo. Sisi tumeingia fainali. Tunawafundisha watu namna ya kucheza michuano ya kimataifa, tunawafunza. Ardhi ya Tanzania hii hakuna mtu anayejua kucheza michuano ya kimataifa kumzidi Yanga. Leo profesa ameingia na Tuisila Kisinda na Kennedy Musonda. Watu wakawa hawaelewi. Nikawaambia unamwona Tuisila na Musonda. Tuisila ameanza kwa sababu wale watajiachia. Tutacheza counter attack game. Counter attack game maana yake ni kwamba unamwona Mudasiri alivyocheza kwenye zoni ya namba 10. Mudasiri haya basi amecheza kwenye zoni ya namba 10 kwa maana moja. Aucho anapokuwa kama namba 8, Bangala akiwa kama namba 6, ina maana kuna long ball utazipata kutoka kwa Bangala, utacheza penetration pass kutoka kwa Aucho, lakini utapata ile mipira iliyokufa kutoka kwa Mudasiri haya basi. Maana yake kwenye mchezo una uwezo wa kupiga mashuti, una uwezo wa kupiga penetration, unaweza kupiga long balls kwa Tuisila na Kennedy Musonda. Nini unapata kama ukiwa mshabiki wa Yanga kwenye matokeo? Utapata kitu cha kwanza, Musonda anaweza kuscore. Ni natural namba 9 ambaye ni goldoza. Anaweza kucheza wide, lakini anapopata nafasi kwenye box anaweza kuscore. Fiston Mayele ni mchezaji ambaye ana uwezo kutoka wide kwa nguvu na spidi. Ana uwezo wa kuforce kwa kulazimisha. Kwa hiyo unapokuwa na Mayele ana uwezo wa kutoa assist, ana uwezo wa kufunga. Kwenye michuano ya kimataifa Mayele ana assist hizi pamoja na ya leo. Assist hizi sio jambo dogo, goli 5, goli 6, halafu assist 5. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo kocha Nabi alivyoanza na mfumo huu, nje alibakiza vyuma hivi ambavyo ni silaha. Cha kwanza anaitwa Stefano Aziz Ki, cha pili ni Jesus Ducapel Moloko, lakini cha tatu ni Clement Mzize, ambao wanaweza kusaidizana pale mbele pia wakapata goli lingine. Ni kwa bahati mbaya tu Clement nani yule Kennedy Musonda amepata injury, ndio maana umeona sabu ya kulazimisha. Lakini kwenye mipango, kama Musonda asingeumia, mimi nakwambia Clement angeingia kwenye utatu mtakatifu ule ninakwambiaga mara zote, Musonda, Mayele na Clement ni washambuliaji ambao wote ni namba 9, lakini ni wale ambao wanalazimisha zaidi kufunga. Wanaweza yani zile katika hali ngumu wakakugea hali nzuri. Ni Musonda, Clement pamoja na Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji bora barani Afrika. Mpaka sasa Chipavilo ameshatoka kwenye michuano ya kimataifa. Mpaka sasa hata kama unatoa tuzo ya striker bora wa Afrika lazima achukue Fiston Kalala Mayele. Unajua kwa nini? Magoli hata kama wanalingana na Chipavilo, lakini kwenye assist Chipavilo anazidiwa na Fiston Mayele. Kwenye mashindano yoyote duniani, iwe World Cup, iwe UEFA Champions League, iwe Europa League, iwe CAF Champions League, iwe CAF Confederation, mshambuliaji ambaye atalingana magoli na mwenzie, basi huyo mwingine mwenye assist nyingi ndio atakuwa top scorer wa mashindano. Hiyo ndio sheria ya mpira duniani. Fiston Mayele kwenye mashindano tunaenda dhidi ya USM Alger, iwe dhidi ya wale ASEC Mimosas, Fiston Mayele ndo anaongoza kwa magoli na assist. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mfungaji bora. Tuzo ya kwanza. Tuzo ya pili ni ya Djigui Diarra Screen Protector. Tuna fainali inachezwa kwa Mkapa, tuna fainali inachezwa ugenini. Hiyo ya ugenini, wananchi, kwanza mimi nawaomba wananchi wenzangu, kabla ya fainali Tujitokeze kwenda kuwapokea vyuma. Hiyo kimpira, hiyo kimpira. Twende
Sawa. Mwaka jana ilikuwa ni mwezi wa 11 wakati mnatolewa na mkanyaga kwenye kombe la shirikisho. Ulisema lazima kombe la shirikisho Yanga ndio itakuwa ya kwanza. Na nakumbuka Manara pia alishawahi kuongea. Unaona kama ndoto yenu inaenda kutimia kwa mara ya kwanza kuleta kombe la shirikisho Tanzania?
kaka, iambie jamii ukweli. Na tunavyozungumza mimi na wewe hatuzungumzi uchochoroni, tunazungumza mbele ya media. Mimi ndio mtu wa kwanza duniani kukwambia Yanga itakuwa mabingwa wa michuano ya kimataifa nchini Tanzania.
Yes. Yes.
Mimi ndio mtu wa kwanza. Kakaangu Haji Sunday Manara ni mtu wa pili, aliamini hivyo. Lakini pia mimi ndio mtu wa kwanza kukwambia kwamba kwenye michuano ya kimataifa tutafanikiwa zaidi kwa sababu kuu moja. Madunduka wanahisi kwamba familia hiyo, familia hiyo, familia hiyo, familia hiyo, huyo ni Maki.
Makia.
Nimewaalika ndani ya TTG Lounge, wana enjoy maisha.
Wanakula basi. Tuendelee sasa.
Mimi ndio nilikwambia kwamba tutafanikiwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Nilikwambia sababu. Nini sababu? Wao wanavyoishia robo, natamani kufanikiwa zaidi. Lakini jambo kubwa kuliko lote, jambo kubwa kuliko lote ambalo nataka ulizingatie.
Baba bwana. Iga ufe.
Kwa nini Yanga tutafanikiwa? Kwa nini Yanga tunafanikiwa namna hii? Jambo la kwanza, nakupa siri wewe. Watanzania hawajui, kuna mtu anaitwa Andrew Mtinde. Andrew Mtinde, CEO wa Yanga, ni mtu ambaye amefanikiwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kuliko mtu yoyote.
Wa Yanga.
Saizi hata umtafute CEO wa Wydad, mtafute CEO wa Al Ahly, mtafute CEO wa Mamelodi, CEO ambaye amefanikiwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu mpaka sasa ni Andrew Mtinde. Anajua mipango yote, amechukua ubingwa na TP Englebert Mazembe ya Champions League mara tatu, amechukua ubingwa wa Confederation mara mbili. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo anajua mipango yote namna ya kulichukua ile kombe. Ndio mtu pekee ambaye kwenye imani yangu mimi nilivyokaa mpaka sasa hivi najua engineer alichungulia akati anatafuta ma CEO, akajua Andrew Mtinde ndo mtu pekee ambaye anaweza akatusaidia kufanikiwa kimataifa, na ameletwa na amelipa. Kwa sasa tunazungumza Yanga iko kwenye fainali ya Confederation, michuano mikubwa zaidi kuliko FA ya Tanzania, kuliko ligi kuu Tanzania bara. Hii ndio Yanga ndugu yangu, ambayo siku zote nakwambia inatupa furaha. Mimi siwezi kujutia kuchora, siwezi kujutia kuchora. Hii ndio timu ya maisha yangu. Wewe timu ya maisha yangu, nitaipenda na nitaichora popote.
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ukiona hapa inakuuma, nitachora kwenye paji la uso.
Asante bwana God. Bwana Maki vipi? Uko vizuri kabisa. Kipindi.